Kuna huyu kijana ambaye yeye alikuwa anadai kwamba amelawitiwa na Dr. Kumbuka, na hii issue ilienda viral sana, nasikia mpaka Mange Kimambi aliposti. Sasa Dr. Kumbuka bwana hajataka kulikalia kimya hili swala kwa sababu yeye ni mtu mkubwa, yeye ni mtu anayefahamika, anajulikana, ana jina na ana brandi pia. So kuitengeneza brandi sio kitu kidogo. Kutengeneza brandi inachukua muda na kila kitu. Sasa hii kuchafuliwa, ameona design kama kwake haijakaa poa, akaamua kulisawazisha hili swala. So kama wewe ulishasikia hii issue ya Dr. Kumbuka kumlawiti mtoto ambaye ni huyu hapa.
Pia nilikuwa na shida, marafiki zangu navyoishi wananinyanyasa, nikampiga picha. Tulivyoingia ndani mwake nilimkuta Dr. Kumbuka alikuwa na mdogo wake. Hizo picha nikazichukua nikazituma.
Huyo ndo kijana ambaye anadai kwamba yeye alibakwa na Dr. Kumbuka. Huyo hapa ndio sura yake. Sasa baada ya hizo clip kutembea na nini, pengine hakujua nini ambacho kingekuja ku happen baada ya kufanya hivyo. Inawezekana kulikuwa na ushawishi wa nguvu fulani. Sasa baadaye ikabidi
Naomba utulivu ndugu zangu.
itafutwe namna ya ukweli ya kuweza kupata ukweli juu ya hiki kilichotokea. Sasa Dr. Kumbuka akamtafuta huyu kijana kwa upole na utulivu, kwa sababu of course alipanic baada ya kusikia ile taarifa kwa mara ya kwanza kwa Mange Kimambi, akapaniki sana na akaamua kumtafuta huyu mtoto, lakini aliamua kutuliza roho tu kidogo ili asijakaribu mambo. Baada ya kumtafuta huyu kijana, kilichokuja kuhappen ni kwamba kijana akakiri wazi kwamba alitumwa. Na nani aliyemtuma? Basi utakuja kusikiza katika hizi video hapa ambapo kijana anaelezea mwanzo mwisho.
Sikupaniki kwa sababu ninaamini ni mwanadamu, ila kia maamuzi nifanye maamuzi magumu.
Okay, nataka tuisikilize kwa
Jamani, mimi kwa jina nadhani sio geni, naitwa Dr. Kumbuka. Juzi kupitia peji ya dada yangu Mange Kimambi ilipostiwa picha nikituhumiwa nimemlawiti mtoto wa miaka 17. Si mengi yalielezwa, mtoto huyo akisemekana anaitwa Joeli, mkazi wa Mbagala, na akidai kwamba alikuja nyumbani kwangu nikamlawiti kwa sababu ya kumsaidia kisanaa hawezi kutoka. Sikupaniki kwa sababu ninaamini ni mwanadamu, ila kiliniuma, kitu ambacho kilifikia maamuzi nifanye maamuzi magumu sana, lakini Mungu namshukuru kunipa subira. Lakini panapo majaliwa, subira yangu imenifanya leo nimempata Joeli. Huyu ndio Joeli. Niliambiwa nimemlawiti, niliambiwa nikakuja nyumbani kwangu nikampa kinywaji chenye madawa akalala. Lakini safari yangu mimi na Joeli, Joeli alikuja nyumbani kwangu mimi akiwa na matatizo. Na mimi naomba utulivu ndugu zangu.
Mimi najua
sasa. Okay, ametoa maelezo ya kutosha sana Dr. Kumbuka, lakini sasa unaambiwa mwisho wa picha ni kwamba huyu jamaa kumbe yeye ndo alikuwa anasaidiwa, huyu dogo mwenye miaka 17 ambaye alidai amelawitiwa. Lakini sasa kuna watu ambao hawampendi Dr. Kumbuka, akawa wamemtafuta dogo ili waweze kumtumia kumchafua huyu daktari hapa. Sasa hapa kuna baadhi ya video ambazo zinaonesha kwamba Dr. Kumbuka baada ya hapo alikuwa akizungumza naye tena kando, kumwambia kwamba ulichokifanya dogo sio kizuri.
msingi na sekondari nimekuachia ishi maisha yako, kwa sababu wewe una akili, una akili, una akili. Wewe duniani hapo muona nani anakusaidia, unakuja unamfanyia mfano kipumbavu na mrekodi unatuma kwa watu ili iweje? Mbona mimi sija kuchukulia ubaya, sio ndugu yangu. Alafu kwangu hapa kuna wadogo zangu, kuna wanangu, nikakupa ulale sehemu nzuri. Kwa nini unafanya vitu vya ovyo ovyo? Mimi najua mimi ninachokifanya cha msingi na sekondari nimekuachia ishi maisha yako, kwa sababu wewe una akili, una akili.
Hii itakuwa fundisho kwa watu wengine, mkiwa mnataka kusaidiwa mnafanyaga watu vibaya. Unanisikia vizuri eh? Sasa sikuwa namtuma huyo akamwambia rekodi sura yangu, rekodi dini yangu, makusudi kwa wema wangu. Haya baya lipi nilofanyia nijibu? Baya lipi?
Hamna,
Sinakuuliza.
hamna, hamna.
Baya lipi nilofanyia? Kwa nini umtumie mtu details zangu?
Nilikuwa siamini kama anaweza.
Hapana. Nyinyi vijana wengi mkisema, ndio maana mnakosesha vijana wengi wasisaidiwe. Umeelewa vizuri? Baya lipi mimi nilokusaidia, nilokufanyia wewe mpaka uanze nyumba yangu ile kodi, ushamaliza kurekodi nyumba yangu, na nimekusaidia, nimekulaza kitanda kizuri kwa wema tu binadamu kama mdogo wangu, unakuja unafanya nini?
Mimi nilikuwa sijui
Nyinyi ndio mnaopeleka habari za watu kwenye peji za mtandao, mtu aonekane nini mbaya, kumbe sio uhalisia.
mimi siko hivyo, mimi siko hivyo, hapana.
Wema wangu unaniponza.
Ngoja nikuulize swali, lengo lako lilikuwa nini? Kumtuma huyu voice note, kumtumia ukaambiwa nipige picha kisirisiri.
Hapana, mimi nilikuwa sijui kama anaweza.
Hii itakuwa fundisho kwa watu.
Okay, so hiki ndo ambacho kimetokea baada ya Daktari Kumbuka kuambiwa maneno ambayo ameambiwa na akamsema sana huyo mtu, kumbe wanafahamiana vizuri tu. Sasa huyo mtangazaji ambaye alimwagiza afanye hivyo kwa ajili ya kumchafua Dr. Kumbuka, I hope huko kunaendelea harakati za kufuata sheria, kwa sababu kumchafua mtu ni kosa kabisa kisheria, na Dr. Kumbuka ameweza kujitoa mtegoni kwa namna hiyo. Lakini mimi binafsi nikiwa kama mtaalamu wa video real na za kiki, kikweli mimi nikiangalia ile video, yule dogo bwana, okay, acha tuiache hivyo, acha nisitoe mtazamo wangu, lakini siku hizi jamani tuwe makini sana na hizi mambo za mitandaoni. Kiki zimekuwa ni nyingi sana, hatujui really ipi ni kiki ipi, hatujui. Sawa, lakini ukimwangalia dogo ni kama anajitahidi fulani hivi kuigiza, lakini sasa kuigiza kuna kataa, yani kuna kuja kuna kataa. Unajua unapofanya kiki lazima uwe mwigizaji mzuri sana ili kuweza kutengeneza uhalisia wa kile ambacho unakifanya. Lakini ukiangalia yule dogo pale utagundua kuna vitu vingi haviko sawa. Tazama kwa makini dogo movement zake, face expression yake, lakini pia angalia body language yake, utagundua kwamba hamna mliaji hapa wala hakuna mtu anayeomboleza hapa. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema hii kuna asilimia kubwa sana huenda ikawa ni kiki, kwa sababu unaona eh? Yaani hapa hamna muombolezaji hapa. Amini ninawaambia. Kuna watu wanachezewa akili. Lakini kikurudisha nyuma, kina Dr. Kumbuka na mwenzie Mwijaku walikuwa na kipindi chao pale DSTV, kipindi ambacho kilikuwa kinafanya kama ni reality ya maisha ya watu hivi, kwamba mume wako amekuacha na mtoto, unaenda kwao, anashughulikia jambo lako, and then kinarushwa yani live kwamba unaonekana wewe unasaidiwa na wao kwenda kudai matunzo ya mtoto na nini. Lakini sasa kama ambavyo mnaelewa jamani, vitu vingi vinakuwaga ni vya kutengeneza, na one of the watu walio participate katika vile vipindi mimi nilikuwa namfahamu na namjua maisha yake yalivyokuwa ni tofauti na kile alichokiigiza katika kile kipindi. So hapa pia tunapata taswira kubwa sana kwamba hawa watu wametuigizia, yani hakuna ukweli, na mbaya zaidi uhalisia ni zero kabisa, yani katika hiki ambacho wamejaribu kukifanya Daktari Kumbuka. Na kuna uwezekano mkubwa jamani, kwa sababu siku hizi bila kiki jamani watu wanaishi, watu hawaishi. Na Diamond ashasema kwamba ili uweze kutoboa kibongobongo ni lazima uchemshe chemshe akili za watu, lazima uzitokoteshe kidogo, watu wakuongelea, wakufikirie, ndio hapo utaweza kutoboa kibongobongo. Tofauti na hapo itakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo pengine Dr. Kumbuka ndo anatembelea hiyo ama hiyo sheria ambayo ni sheria ya kitaa. Guys, habari ndo hiyo, na nadhani sasa mwenye sikio amesikia, mwenye macho ameona, mwenye macho ambiwi pia tazama. Kama umeona na umeelewa na wewe ni mtaalamu wa mambo haya, kwa sababu mimi niko kwenye udaku kitambo sana, so vitu vingi navielewa, vitu vingi najua, hii ni fake, hii ni original. Yani kama wale wataalamu wa nguo, mtu anajua nguo fake na original kwa kutazama bila hata kugusa. Sasa ndivyo hivyo mimi ninavyojua kwamba hii kiki fake ama hii ni really. So guys, tukutane tena next time. Bye bye.